Alright. Utatumia headphones in case unachezesha nini. Sijui uko hapo hivi. Angalia kwa hydro ya chini. Mambo vipi watu wangu? Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana ndani ya live yangu. Nita Wambilianga, the comedian, actor. So leo nataka tuongee kuhusu content creation. Kuna hii nini nimekuwa na run inaitwa Class of Content Creation ambayo nimeinitiate inaelekea one month now, na nimeona response si mbaya, watu wana respond, watu wanauliza maswali. Nikienda TikTok watu wako interested na kujua more about content creation. So kama wewe ni msee unataka kufanya content creation ama huwa unafanya content creation ama ndio unaanza content creation, this is the live show you should watch and pay attention. So let me say, ningependa nikujuze mawili matatu kuhusu content creation ama uzalishaji wa vipindi. Maanake mimi mwenyewe ni comedian, mimi huwa na act, nimefanya hii shughuli kwa muda wa nielekea, huu ni mwaka wa 5. Hii mwaka ikiisha sasa nitakuwa nimemaliza 5 years kwa hii game. So kuna vitu ambazo nimekuwa nasoma, naona hapa na pale, kuna makosa ambayo nimefanya na nikarekebisha ama nikarekebishwa. So singependa wewe mwenye unaanza saa hii pia upitie. Manake kama ningekuwa najua hiyo makosa, ingenichukua muda mfupi sana kufanya kitu nafanya saa hii. So usikuwe kama mimi ama anyone else. Ukuwe tu unafanya for years na hakuna kitu unaelewa, like kuna mistakes unafanya na hujui ama hakuna mtu anakuelekeza wewe kama content creator. Na pia ningependa nizungumze na musicians. Pia kuna vitu ambazo pia inafaa uzingatie ili kwamba ukajibrand kama wewe mwanamuziki ama upcoming musician. Na pia ningependa nizungumze na wafanyabiashara in terms of digital space. How can you market yourself? How can you market your products on digital space? Ama unaweza tumiaje mtandao ama digital ku market kazi yako. Kwa hivyo wacha tuanze na content creation. Niko na class ya content creation by the way. Unaweza book ukutane na mimi na kupinia location, tunakutana mtu mmoja mmoja ama wawili ama watatu, it doesn't matter. Na attend kwa mtu mmoja at a time, ama mkiwa wawili tunaweza anza wote class pamoja mkiwa wawili ama mkiwa watatu, hivyo hivyo. Na pia nafanya pia online, naweza ku video call ama ni ku call. Mimi nakwambia tu tips za kufanya vitu za like content creation, vitu unafaa uavoid, vitu unafaa ufanye, ama unaweza kuwa pia kuna specific question, maybe unataka kujua kuhusu kuedit, maybe unataka kujua kuhusu masaa ya kupost, maybe unataka kujua kuhusu TikTok, maybe unataka kujua kuhusu YouTube inawaka aje, unafunguaje YouTube channel. Pia hiyo nafanya online. Unaweza nipigia simu kwa namba yangu 0792954609, ama unaweza nitafuta physically, tukutane na wewe, tukae chini tuongee. Tunaweza kuwa hata tunakunywa chai ama tunafanya nini, na uko na ka notebook kako hapo. So hapa niko na karatasi na kalamu. So kitu nakwambia na una note down. So hizi ndio vitu nimeandika kuhusu content creation. Vitu unafaa uzingatie wakati unaanza content creation. Hii si jaba, kuna watu waamini, watu wanafikiri ni jokes. Ni vile ndio nimeanza. Sasa unajua mtu akianza kitu unaona ni kama kila kitu iko na, kila ndoto inakuanga na mwanzo, na mwanzo huwa mgumu, na mwanzo watu hawakuaminingi, mwanzo watu wanaona ni kama umetupa mbao, but this is the future. Future ya sasa hii tunaingia kwa future ya content creation. Unaona sasa hii wameban mambo na hizi ku advertise hizo, sitaki kuzitaja, mnajua. Wasanii sasa hii wengine wamekosa kazi kwa ajili ya hiyo. But what if wewe unafanya content creation tu na inajipa yenyewe, unapata followers, unapata views, you can earn from it indirectly. So I want you, number one, to know how to edit using apps like InShot, CapCut. Kuna apps zingine zinaitwanga sijui Video Guru. Unaweza jifunza kuhusu kuedit video using your phone kupitia apps kama vile InShot, CapCut hizo. Hope you understand those apps or ushaisikia jina hizo apps.
Number 2, know how to frame your ideas. Kama wewe una create comedy ama short films, una frame aje idea? Idea lazima ikuwe na kichwa, mkia na katikati. Inaitwangaje? Mwanzo, katikati na mwisho. Lazima ianze, lazima ifike katikati na lazima umalize. Know how to frame. Kuframe ni kuipanga. Unajua kuna mtu ako na idea lakini hajui kuipanga. Hajui ataanzia katikati ama amalizie mwisho. That's why mtu husema lakini niko na idea but sina mtu wa kunishika mkono. Sasa hapo ndio mimi niko nakujia sasa. Number 3, know about factors to consider before uploading or posting on your social media. Factors to consider. Kuna factors mingi unafaa consider before upload video yako. Kuna factors mingi unafaa consider before upload video yako. So hizo ndio vitu ambazo nitakuwa nakufunza. Kwa mfano tutakuonyesha tu kidogo. Kwa mfano, ufai kupost picha fulani, ufai kupost content about kitu fulani. Sasa hizo ndio vitu nitakuwa nakwambia ukija class. No, number 3, number 4, know about the ideas that can catch or draw the attention of the audience. Nafaa ujue ni idea gani nikishoot ama nikipost ama nikirecord ita attract, acha niseme wa Kenya ama ita attract dunia nzima. Kuna idea yenye ukishoot hiyo una attract maybe, kwa mfano unataka tu act kuhusu community yenu. Kwa mfano una act kuhusu Bukusu content. Kwa hivyo audience yako itakuwa ni wa Bukusu ama Waluhya kwa mfano tu, like from your origin. Maybe wewe ni Mkikuyu uta act kuhusu Kikuyu. Kwa hivyo audience yako ni Kikuyu. Kwa hivyo Mluhya akipata content yako kwa social media atapita. Kwa hivyo unafaa ujue, upige hesabu. Ukianza kitu pige hesabu. Usianze na Kiluhya alafu kidogo unaenda Kiswahili tena Kiluhya tena Kiswahili. Hivyo utakuwa unachanganya watu. Kwa hivyo amua. Kama ni Kiswahili piga Kiswahili, na kama ni Kikuyu piga Kikuyu, kama ni Kijaluo piga Kijaluo, hivyo mpaka watu wakujue wewe na Kijaluo. Unaweza piga Kijaluo but kwa hizo unaweka transcript ama inaitwangaje captions, inaitwangaje hizo maneno hizo zenye zinapitanga hapo. Unaonanga mtu anaongea Kifaransa lakini unaona ni English, ni maneno ya English inapita hapo. So hizo ndio vitu ambazo naongelea. So jua hiyo ndio point ya know about the ideas that can attract the audience. Kwa hivyo kama ni Waluhya, act kuhusu Waluhya, culture yao na kadhalika na kadhalika. Kama ni kuhusu Wakenya, act hivyo. So kuna ideas mara mbili. Unaweza act wa attract Wakenya, unaweza act wa attract East Africa, unaweza act kitu wa attract Afrika yote, unaweza act kitu wa attract dunia yote. So jua ni nini uta act wa attract dunia yote, wa attract maybe county yenu ya watu wa kwenu wakujue. Jua vitu kama hizo. Kuja class manze, learn how to manage. Number 5, learn how to manage your social media handles, e.g. Facebook, YouTube and TikTok. Hiyo ni number 5. Hiyo ni point number 5. Niko hapa na Prasidis Wangila anasema kwanza mimi natamani sana my friend, please ni come WhatsApp. Unaweza book class. By the way, kuna charges na nalipisha. So if you are ready na kufunza tu in 1 week then utakuwa sawa kabisa. Utakuwa sawa. Kwa mfano nikikufunza after hapo nitakwambia enda nunua ring light, enda nunua tripod. Tripod ni hii inashikilia simu yako. Ring light ni ile ukija live unaweza ongea na fans wako kama inakumulika vizuri. Maybe uko kwa room yenye light haiko sawa, kitu kama hizo. Naweza kuambia nunua microphone, like vitu zenye zitakusaidia ukishoot content yako inatoka clean and clear. Unaona? Alafu number 6, idea number 6 ama point number 6, learn how to monetize your content. Oh, sija elaborate kuhusu number 5, how to learn how to manage your social media handles, e.g. Facebook, YouTube and TikTok. Kwa hivyo unaweza kuwa uko na wewe ni comedian na kumbe umefungua tu Facebook peke yake. Umesahau hii video inafaa upost kwa YouTube, inafaa upost kwa TikTok, inafaa upost kwa Instagram, inafaa upost kwa sehemu yoyote ile yenye iko social media, maybe kwa WhatsApp pia. So lazima ukuwe una serve fans wako across the social media. Kwa mfano, kuna watu tu wanapenda kuwatch kwa Facebook. Kwa hivyo kama uko wewe ni comedian uko kwa Facebook, hapo uko sawa, uta attract watu wa Facebook. Kuna watu tu wanapenda kuwatch on TikTok, hapendi Facebook. Kwa hivyo make sure pia una post on TikTok. Kuna watu wanapenda tu kuwatch on Instagram. Ndio ujue mafans wako tofauti kwa Instagram, wako tofauti kwa YouTube, Wako tofauti kwa Facebook. Na kuna wale wanapenda tu YouTube. Yaani hata ukimtajia Facebook hataki, yeye anapenda tu YouTube. Kwa hivyo wewe kama ni msanii ama comedian, make sure uko na social media handles zote na jina ni moja. Kwa mfano unaitwa Makulupata. Make sure unaambia watu wako, call me Makulupata on Facebook, Makulupata on TikTok. Usijiite Makulupata on Facebook, alafu on TikTok unasema kuku wa mwezi, alafu Instagram unasema mwezi wa nyota. Hivyo utakuwa na confuse fans wako na utapata unafanya miaka 7 lakini hata ufikishi 1K followers. Kwa hivyo kuwa na msimamo moja, kuwa na jina moja across social media. Yaani hizo hapa nimekupea tu tips, but ukitaka kujifunza zaidi ukuwe pro. Namuona Solomon Maisha anasema Wambilianga mkuje Vihiga bwana. Sawa, tutaorganize. Nataka watu wanataka kujifunza content creation. Kwa mfano kama mko Vihiga mnaweza chukuana watu 10, watu 15 na mnipigie simu niambie Wambilianga kuja, tutakuwa mahali fulani kwa hall fulani, utufunze kuhusu content creation. Hapo itakuwa sawa, mimi nitakuja, nitaongea na nyinyi mjifunze kuhusu content creation. Hiyo ni tofauti na show. Hiyo show ni ile napanga nakuja tu kwa entertain, but hii nayo nataka nisaidie wasee waivie kwa content creation. Maana yake Kenya saa hii job hakuna. Ndio kusoma, yes, soma tu, maliza kusoma, lakini kuwa na kitu ya kufanya. Masomo yako ukiongeza na ujuzi ya social media unaweza utilize. Kwa mfano wewe ni lawyer, unaweza kuwa unaongelea vitu za lawyer kwa TikTok yako, unaongelea kuhusu sheria kwa TikTok yako, kwa Facebook yako, kwa Instagram yako. Since uko na hiyo knowledge, ulisoma shule. Wewe ni makanika, unaweza kuwa unaongelea kuhusu mechanics. Wapi unaweza kutoa spare parts, wapi unaweza toa sijui nini, ukitaka kutengeneza gari unaenda wapi. Ongea vitu kama hizo, watu watakufollow juu ya hizo information. Kuna mtu anagongwa pesa juu anaenda kwa mechanic mwenye anamlipisha ama anamdanganya ati kitu fulani imeharibika na ijaharibika, so you end up using a lot of money. But kama wewe ni pro kwa hizo vitu, fungua accounts za Facebook, TikTok, YouTube. Yaani iwapo tu Mungu amekubariki na ujuzi fulani, kwa mfano wewe ni mkulima hatari, unapanda mboga, unapanda nyanya, fungua TikTok. Ukienda kwa shamba waambie unaenda kwa shamba, unatengeneza hivi. Ukitaka kupanda nyanya, tengeneza shamba hivi, fanya hivi, fanya hivi, post hiyo video. Ukitaka kuvuna, record video, post. Ukitaka kupack uuzie, iende kwa wateja Nairobi, record video, post. You will get followers, you will get fans. Kwa hivyo jigundue kwanza. Ukitaka ku thrive kwa hii content creation, jigundue, ujue wewe ni best wapi. Kwa mfano wewe ni mwalimu, maybe unajua kufunza kuhusu formulas za matrix, sijui maybe nini. Fungua TikTok, fungua YouTube, ongeanga tu hizo vitu. You never know, you never know, you will go viral. Utapata kuna wanafunzi tu wanakujanga TikTok yako juu wanapenda vitu unafunza. Mwanafunzi amepewa homework, anakuja tu TikTok yako anasoma. Hata mzazi akiona anasema kama wewe anafunza wewe watch, nitakupea simu. So kuna simu ni mzuri iwapo pia unaitumia vizuri, lakini kama unaenda tu kuwatch vitu mbaya mbaya, simu ni mbaya. Namuona Esther Omwaya anasema mimi natamani lakini sijui jinsi ya kuanza. Kwa hivyo hiyo ndio kazi yangu. Chukua namba yangu nitafute. Imagine nalipisha pesa kidogo sana na in one week utakuwa umejua. In one week utakuwa umejua. Jifunze kuhusu hizo vitu na utakuwa sawa. Make sacrifice, train. Kenya saa hii lazima ukuwe na skills. That's why kuna hizi institutions, polytechnics, kuna nini. Pia social media lazima utrain. Hakuna vile utakuwa pro kwa social media na hauna hiyo ujuzi. So ukiwa na mtu kama mimi, na hata kuna watu wengi wanafunza kuhusu social media. So I'm one of them also. Nimejoin hiyo team. Nimeona ni vizuri nisaidie wasee hapa wasiangamie. Kuna watu wanafanya comedy, wamefanya na waonanga tu by the way. Msa amefanya miaka, wengine tulianzanga nao lakini unaona bado wana struggle. Kwa nini? Kuna kitu ana lack. Kuna kitu ana lack. So make sure una book class na Wambilianga nikufunze. Ukitaka nikufunze online, ukitaka nitafute tukutane tukae chini ni sawa. But very soon tutaorganize tuone kama tutakuwa tunafunza watu in one place like 20 people, 30 people, even if it is 50 people. Yakuwa poa. I wish nione content creators wengi wakijitokeza, content creators wengi wakiniambia, "Hey Wambilianga, ukija Kisumu bana, kuja tupige video bana. Sasa hii nimekuwa mkali." Napenda hivyo. Nikisikia hivyo itakuwa poa. Nikienda Mombasa napata msee. Nikienda Kitale napata msee, nikienda Meru napata msee. I'm happy that I have fans across the country. So how I wish Kama pia kuna creators across the country wananiwatch pia mimi. Nimegundua upcoming wengi wananiwatch. So grab this opportunity ujifunze kuhusu content creation. Usiumie tu hapo peke yako since ati huna mtu wa kukusaidia, huna mtu wa kukuelekeza. Umesikia? Alafu point ya sita ilikuwa learn how to monetize your content. So nimekuwa na list vitu nitakufunza, yani learn how to monetize your content. How monetize, what is monetization? Nataka niende kwa Google ni search jina monetization niwasomee. What is monetization? Kwa hivyo baada ya wewe kujituma, umekuwa uko na ujuzi ya kupost, uko na ujuzi ya kuedit, uko na ujuzi ya kushoot video. Now, sasa kuna time inafikanga unafaa uvune kutokana na kazi unafanya. Kwa mfano, yule mtu anaonyeshanga kuhusu ukulima ya tomato, maybe vitunguu, anaonyeshanga kwa TikTok. Sasa yeye ajui, kuna time anaanza kwenda viral. Anaanza kwenda tu viral. Kuna wakati tu anaanza kwenda viral. Sasa anashindwa, alafu kuna mtu anaanza kumwambia, bana, wewe unaenda viral, wewe unapata kitu kweli? Anasema hapana. Ati sasa anashindwa, anamwambia, sasa mtu anaje? Mtu anaje? Kwanza wacha nisome meaning ya monetization. So hapo ndio tunakuja after, yani umeenda viral. Unajua kuna watu niligundua wananiulizanga, TikTok inalipa aje? Na hata hajaanza. Hajaanza kupost video, ashaanza kujua, anataka kujua kuhusu TikTok inalipa aje? Vincent nakuona, thank you for watching. Before ufike hiyo level lazima upitie steps. Jifunze kuedit, jifunze kutengeneza idea, jifunze kushoot, jifunze kushoot quality content. Then ukianza kwenda viral, after kuzingatia hizo vitu zote, kuna uwezekano uanze kwenda viral, ama kuna uwezekano upate fans. Maybe 100 people watching you, 200 people watching you, 1000, 2000, 10,000. What is monetization? Sasa after umeanza kwenda viral, kuna kitu inaitwa monetization sasa inafika. What is monetization? Nawasomea, is a noun, the action or process or poleni guy. Nasema narudia tena, nafafanua meaning ya monetization. Kama umesikia kuhusu content creation, kuna jina inaitwa monetization. So ni hivi, is a noun, the action or process of earning revenue from an asset, business, etc. Then the conversion of an asset, debt, etc. into cash or form easily converted into cash. So monetization is the process of earning revenue from an asset or business or etc. Etc ni kama vile kwa mfano sasa venye unafanya content. Kuna venye unaweza generate income kulingana na hiyo content yako. Kwa mfano YouTube. YouTube sasa kwa mfano umekuwa famous on YouTube. Unaonyeshanga watu kupanda nyanya, kupanda vitunguu, kuprepare shamba, watu wana watch wengi. YouTube wanakuambia sasa watch time yako imegrow, umefikisha 4000 hours. So tunakuingiza into YouTube Partner Program whereby YouTube wanakuallow sasa u-earn kwa hiyo content yako juu watu ni wengi wanakuwatch, whereby ukipost video yako ya tomato, not only utapata views but also kuna kitu itaingia kwa bank account yako. Kwa nini? Juu hiyo platform yako ime attract audience kubwa, whereby YouTube sasa wanaamua kutumia video zako kwa advertise products zao. Kwa mfano vile unawatchingi TV, kama vile kwa mfano niseme sitaki kutaja TV, kwa mfano Wepukhulu TV. Ukienda kwa Wepukhulu TV utaona wanacheza, wana advertise Omo, wana advertise mafuta, wana advertise unga kwa hiyo TV. So maybe kwa hiyo TV kuna kipindi ina run. Kwa mfano kuna time kipindi ilikuwanga inaitwa Njeri. Kwa mfano tu. Kwa mfano watu wanawatchingi Njeri. So juu watu wanapenda Njeri ni wengi, kwa hivyo wanabiashara wanapeleka products zao kwa hiyo programu ya Njeri. So wakati unawatch Njeri ina stop kidogo, unasikia wana advertise mafuta. Kidogo Njeri inaendelea. So hivyo ndio wasee earn sasa kwa content creation. Juu umeleta watu wengi wanakuwatch. Ni kama tu mwenda wazimu akuwa anacheza cheza kwa barabara, alafu watu wanagather wanakuja kumuona, alafu kidogo mfanyabiashara anakuja hapo anaanza kusema anauza sijui nini. Si utanunua juu already mko hapo na mnamuona. Una get? Una get? Sasa mfano kitu kama hiyo. Kwa hivyo ukiwa na followings, ukiwa na following mingi ama watu wengi wanakuwatch, Kuna uwezekano hizi kampuni za biashara zikuje kwako zikwambie, "Bana, tunapenda hii kazi yako na tunaona uko na watu wengi, so wakati unacheza hizi vitu zako, pause kidogo, waambie, 'Ah, by the way, wewe mnaoga wapi? Kuna bafu imefunguliwa mpya, unaweza enda uoge. Kuna sabuni, kuna mafuta, kuna nini.'" Then ana pause na anaendelea na kazi yake, unaendelea kuwatch ama hiyo kipindi inaendelea. So hapo ndio, hiyo ndio monetization sasa. So you start earning from what you ulikuwa umeanza kufanya kitambo. Maybe umefanya for 3 years hiyo farming, umefanya farming for 3 years. Now that wameona viewers ni wengi, 10K viewers, 100K viewers, kampuni zinaanza kupea kazi ya kuadvertise. Kwa mfano sasa ukimaliza kuonyesha hiyo video kuhusu farming ya matunda ama hizo nyanya, then unaambia watu, "By the way, ukitaka kununua unga mzuri ya ugali, nunua unga ya Wepukhulu. Mimi after nimepanda mahindi, after nimepanda nyanya, after nimepanda hizi tomato, huwa naenda nanunua unga ya Wepukhulu." So utakuwa rahisi kununua hiyo unga kwa sababu huyo mtu anatangaza hiyo unga huwa unamuwatch, unampenda. Kwa mfano maybe anaoganga sabuni fulani, atakwambia, "By the way, mnaoga sabuni gani? Make sure umeoga Wambilianga soap. Wambilianga soap ni soap tamu sana. Mimi after nimepanda hizi nyanya zangu, nimelima shamba, nimechafuka, naendanga nachukua sabuni ya Wambilianga soap, alafu naenda naoga." Sasa utanunua hiyo sabuni kwa sababu huyo mkulima amekwambia huwa anaoga sabuni ya Wambilianga soap. So itabidi uende kwa duka useme, "Nipe sabuni ya Wambilianga. Kwa nini? Niliona mkulima fulani mwenye huwa na watch huwa anaoga after ametoka shamba." So hivyo ndo msee ana monetize content yake. So inafaa ukuwe na uvumilivu wakati unaanza content creation. Ukianza content creation usikuwe na pupa ya kupata pesa. No, kuwa tu na pupa ya kupata followers. Pupa ni nini? Like tamani kukuwa na usiforce mtu kukufollow. Usiforce mtu kukufollow. Wewe post tu na waambie watu like, please like my video, share with your friends, alafu comment. So yani with the time tu utaona watu wanaendelea kucomment, watu wanaendelea kulike, watu wanaendelea kushare na unaanza kupata following na unakuwa famous. Ukikuwa famous ndio hivyo sasa unaanza kumonetize content yako. Sasa I think from hapo umeelewa kuhusu content creation. But hapo nimedescribe tu ama nimeelaborate kuhusu kupata pesa kutokana na kile unafanya kwa social media. Hiyo ni after umetia bidii, umejua kuedit video, umejua kushoot video, umejua kuunda, kutengeneza idea. The reason why nafunza wasee kuedit video, kushoot video, kufanya nini, najaribu kucut the cost. Maanake wakati uko upcoming, most of the time ndio umetoka shule, hauna kazi, hauna pesa na unafaa ufanye content creation. Na content creation is very expensive. Unapatanga kutengeneza video moja inaweza kucost maybe 1500, maybe 2000. Juu kwa nini? Maybe uko na simu mbaya, inabidi uhire cameraman. Cameraman atakwambia kukushoot tu ni 500. Kukueditia ni 500, hiyo ni 1000. Kukupostia lazima utumie wifi ama uende kwa cyber, utalipa ndio wakupostie. Hiyo ni karibu 1500 na hiyo ni video moja. Na ukienda kwa motivation speakers wa content creation watakwambia post daily, post daily. Make sure you post videos daily. So unapata it is very costly. How will you post daily yet you are paying editor, paying cameraman, watu unashoot nao, unanunua lunch, una get vitu kama hizo zinafanyanga content creation watu wengi wana give up. What if uko na hizo skills za kuedit? Wewe mwenyewe ndio edit, unajua kuedit, unajua kushoot. The moment unajua kushoot, unaweza chukua mtu yoyote na umwambie shika hivi kamera, haya umeshika, haya cut, haya weka hapa, haya cut, haya weka hapa. Alafu unachukua hizo video zote unaunganisha na inakuwa one single video. Unaona umecut cost, umecut cost ya cameraman. Cameraman huyo utamlipa juu at least amekushikia, but utacut cost ya kuedit. Editor hata kulipisha pesa juu wewe unajua kuedit, unajua kupost, una get, unajua kutengeneza idea. Kuna time unaweza nunua idea. People sell ideas. Kuna watu wanauzanga ma script. So unaweza nunua pia script, but unaweza jifunza kutengeneza script. Una get? So hiyo ndio reason niko hapa. I want you to know about how to create content, how to monetize your content and how to thrive in this industry. Wacha nisome comments. Namuona Esther nilisoma nikasema Esther uni WhatsApp. Alafu Salvia Mahindra anasema still Mahindra please Wambilianga teach me how to come live on Facebook. Unaona sasa hiyo pia by the way nafunza. Kuja nitafute WhatsApp nitakufunza. Abraham Waso anasema Wambilianga na kukandimula msana. Alafu Isaac Alicia Walai anasema kujituma ndio life, continue praising on kiongozi, you are more than a teacher. Wow, thank you so much. Yeah, I'm more than a teacher. Yes. Mi natamani nifunze tu watu kuhusu content creation, nifunze hata mpaka hata majuu. You know, dreams are valid. One day I'll be there teaching, telling people how to create content. If you want to create content. Afande, nataka kujoin live. Kujoin aje? Nimeingia na app ndogo, sijaingia na ile main app. Ningekuinvite, but I hope uko sawa Afande Oxygen. So hizo ndio vitu ambazo nimekuwa naongelea. Kwa mfano kama ndio una join, nilikuwa nasema content creation class tips. I will teach you how, if you buy my class, I will teach you how. Kwa mfano, number 1, know how to edit using apps like InShot, CapCut na hizo apps zingine. Using your phone, si lazima ukuwe na laptop. Know how to frame your ideas. Know how to frame your ideas. Unaweza kuwa na idea na unajua hujui unaipanga aje. Number 3, know about factors to consider before uploading or posting on your social media. Kuna factors unafaa consider before you upload video ama ushoot video ama ufanye yani upost video usha shoot. Kwa mfano umeshoot video mbaya, maybe inaongelea maudhui mabaya, maybe ni ya kukejeli community, maybe umerecord video, thank you afande, maybe umerecord video inakejeli wanawake na usha post, unaona? That's why inafaa ujue hizo vitu. Na unaonanga unaekanga video fulani inakuharibia career yako. Video fulani unapost na inahariba career yako yote kwa sababu umepost vitu mbaya ambazo zinaonyesha maudhui mabaya kwa community. So kuna factors to consider. Make sure yani ukipost kitu ushai. Unaonanga that's why kuna kitu inaitwa BCLB, like kampuni zikitengeneza ma products, chakula nini, lazima zipitie kwa KEBS. KEBS wa approve hii kitu ni safi ndio iende kwa supermarket. So pia content creation iko hivyo. Afande, thank you so much. Thank you so much. I really appreciate. Ni vizuri kusupport your fellow creators. Pia mimi nakutambua bro, wewe pia ni mnoma kwa hii industry. Isaac anasema kiongozi, napenda kazi yako. Isaac Walin, thank you so much. Alafu Kissboy K anasema DJ Kissboy Malakisi Massive tumelock ndani, asante sana. So nilikuwa nawapea tips iwapo utanunua class yangu, vitu ambazo utajifunza. Nikasema know how factors are considered before post video. Number 4 ni know about the ideas that can catch or draw the attention of your audience. Jua kuhusu ni idea gani Wakenya saa hii ukipost watawatch. Kuna vitu ukipost saa hii hata watch. Hata watch. So kuna vitu nafaa ukue mjanja ndio ujue nikipost hii aki hii watawatch. Si tu kupost, lazima uangalie, usome watu wanawatch nini, watu wanapenda kuwatch nini, watu hawapendi kuwatch nini. So vitu kama hizo. Learn how to manage your social media handles, e.g. Facebook, YouTube, TikTok. Learn how to manage them. Kwa mfano nikasema wewe ni msanii but uko tu Facebook peke yake. Wewe ni msanii lakini uko tu TikTok peke yake. Mtu anakuuliza Facebook, unasema bado sijaunda, bado sija nini. Msanii unafaa ukuwe na page. Wachana ile profile ile ya friends ulisomanga nao primary. Wachana ile profile. Okay, ingawa siku hizi profile unaweza iturn ama switch into professional mode, that's okay, but still you can create your professional page. Ile page mtu ana like hivi. Unaonanga? Ama ana follow. Yeah, vitu kama hizo. So alafu point ingine ni learn how to monetize your content. Ya nikasema baada ya kujua ku create idea, kujua kuedit, kujua kushoot, sasa umepata viewers, umekuwa famous, unaweza badilisha aje hiyo content yako uanze kuingiza riziki nayo. Kwa mfano nikapeana mfano, kwa mfano kama wewe unauzanga nyanya, wewe ni mkulima, vitu zako zote unapostingi YouTube ama unapost Facebook. Kuna kampuni zina watch zinasema, maybe kampuni ya maji inasema hebu tupelekee Wepukhulu hii kazi, nimeona ako na followers wengi wakati anaonyesha video zake, angalau atutangazie hii maji yetu watu wanunue. So hii kampuni itakulipa ili uadvertise. Hapo ndio advertisement inakujianga sasa. After ume hustle, umeng'ang'ana, umeshoot videos, umepost videos, zimeenda viral, sasa watu wanaanza kukuja kukulipa ili uweze kuwatangazia biashara yao. Kwa mfano mimi sasa hivi vile nafanyia hii kampuni ya Sam Tours and Travel, of course if nawaletea customers watasema, hey, Wambilianga, hebu shika hii uende ununue unga. Unaona kitu kama hiyo. So hivyo ndo kazi hukua. Mamake Angel anasema tunakupenda sana Wambilianga. Oh, mimi nashukuru kwa upendo wenu na ndio maana mimi niko hapa Ajili yenu. Kwa mfano wewe ni mzazi unaniwatch na mtoto wako unaona ako na talent, unaweza nipea nikulelee huyo mtoto, naweza mnacha talent yake grow. Labda hata wewe pia mwenyewe ulikuwaga na talent na hukuwahi onyesha mahali. Unaweza kuja tushoot na wewe, naweza kupea role ya kuwa baba, kuwa mama. Usiogope, just hit my inbox ama call my number. Yeah, dream yako isiishe. Sai social media ndio TV. Juu vitu yote inafanyika social media, unaona inaenda inaonyeshwa kwa TV, inaonyeshwa wapi. Tukitrend unapata unaonyeshwa kwa TV, kitu kama hiyo. So usi give up. Doesn't matter umechukua miaka ngapi, kama hujai onyesha talent yako, you can still showcase your talent. Actually si lazima ukutane na Wambilianga. So long as umejifunza hizo vitu nimekuambia, unafungua tu Facebook, unafungua TikTok, unafungua YouTube na unaanza kupost. Kuwa tu consistent. Consistent ni ile ya hauachi. Kwa mfano unaposting kila siku video moja, usiwache. Kama unapostingi mbili per day, usiwache. Kama unapostingi video tatu per day, hiyo ndio consistency. Yaani usiwache. Juu fans hawapendi mtu mwenye anapost mara moja kwa wiki, wanaboeka. Wataenda wa follow mtu mwingine. Sai comedians ni wengi, watu wanaimba ni wengi, but how can you be unique? How can you stand out? Una stand out aje ndio watu wa kufollow? Beklin Nelima anasema na kupata Wambilianga nikiwa Nyeri town, uko best with your content na aha, ni Bex. Thank you so much. Unasema uko Nyeri. Asante sana, Nyeri is watching. I'm really happy, I'm really humbled ya kwamba Kenya nzima inanitazama. Thank you so much. Pia nikaongelea kuhusu wafanyabiashara. Unaweza kuwa wewe labda unauza nguo, kwa mfano unauza nguo na wewe unategemea tu watu wanapita kwa njia peke yao ndio wanunue bidhaa yako. Do you know that you can post hizo nguo kwa social media na upate customers? Do you know that mtu anaweza kuacha akiwa Mandera ama akiwa Kisumu na maybe uko Nairobi na anunue hiyo product yako? Ask me how. Umeniuliza, wacha nikujibu. Kwa hivyo kama uko na boutique, make use of your phone. Usirecordingi tu video unanyamaza. No, shoot, chukua clips za hizo nguo zako, piga picha nzuri ama video, andika kaneno hapo, sema kwa mfano ni Beklin Nelima Boutique and Fashion. Andika hivyo, alafu andika location, andika Nairobi, alafu contact, andika namba yako. So utapata wasee wanakupigia simu wanakuuliza, hey, hiyo trouser ni ngapi? Naweza ipata aje? Kwa mfano msee amenunua trouser, anasema nifungie tatu, alafu anakuambia niko Kisumu, unaanza kusema sasa itakufikia aje? No, chukua hizo, funga, enda kwa ofisi za magari hizo za kutransport vitu, waambie niko na huu mzigo nataka ufikie mtu fulani. So kitu unafanyanga unaifunga na unaandika namba ya huyo mtu unapelekea, inakuwa hapo juu. Wakati inafika Kisumu, huyo mtu anapigiwa simu. Anapigiwa simu, anaambiwa kuja uchukue mzigo wako umefika, na anaenda anachukua. So utakuwa umefanya biashara. Si lazima utegemee yule mtu anapita hapo kwa njia ndio anunue. Una get? Kwa hivyo how will you do that? Lazima ukuwe na skills. Skills ni ujue kushoot video safi ya hizo nguo zako ama boutique yako, na how to edit. Edit inamaanisha kuweka maneno hapo, uweke jina ya shop yako, uweke nambari ya simu, na pia location ni muhimu sana. Maybe unaweza kuwa tuna mtu ako Nyeri, mwingine ako Naivasha, unapata inakuwa rahisi kunini. Mnaelewana. Kwa mfano delivery maybe kutransport ni 200, mnaelewana. Namwambia mnagawana gharama, utamtolea 100 alafu atoe 100 kwa mfano tu. Vitu kama hizo. Ni kama vile unanuanga vitu Jumia. Si unanuanga tu na unaletewa. So the same thing pia wewe unaweza fanya. Usionenge vitu zingine za watu wengine tu ndio wanafanya. Even you can do it and you can do it. Hasa hao ni wanafanyabiashara nimeongelea. Wacha niongelee wasanii. Unapata wasanii, msanii hako tu anatoanga ngoma ni kali lakini iendi. Mwambianga mimi naimbanga, maana unaweza nipostia video yangu. Unaweza ambia mafans wa unifollow. Hiyo tu ndio naweza kupost leo but sita kupost kila siku. Of course nitakwambia bro, ninunulie nini soda, nifanyie nini. Hiyo haitakusaidia. But what if unajua how to brand yourself?
What is branding? Branding ni wacha ni Google. What is branding? Kama wewe ni msanii, what is branding? What is branding? Kujibrand. What is branding? Lazima ujibrand. Ushaisikia msanii anasema mimi ni brand, do you know I'm a brand? Ushaisikia celeb anaringa. Unajua mimi sasa ni brand. Unajua sasa mimi ni brand, so inabidi uongee na manager. Ushaisikia hiyo kitu? Wacha niwasomee. Brand is the process of creating a unique identity for a company, product or service in the minds of consumers. Creating a unique identity. Unaona branding ni hivyo. Creating a unique identity. Creating ni kutengeneza, unique ni kitu ya tofauti kidogo, identity ni kujulikana yani ama muonekano wako, how to identify, kugundua kitu. Utajuaje huyu ni Wambilianga? Branding. Kwa mfano mimi nimechoma nywele yangu. So ukiona ukipita tu tao uone jamaa amechoma nywele, kitu ya kwanza utadhani ni Wambilianga. Kitu ya kwanza utasema, ah, huyu ni Wambilianga kweli. So akisongea karibu utaona, ah, si yeye. So juu unajuanga Wambilianga amechoma nywele. So msanii lazima ujibrand. Unaweza amua uweke dread, unaweza amua uweke dye. Kwa mfano tunapeana tu, yani ukuwe unique. Yani hiyo ujaenda studio. Tumeanza tu kujibrand before uende studio sasa. Lazima ukuwe na muonekano wako tofauti. Lazima ujiweke, ustand out kwa wengine. Ndio wasanii ni wengi, but what makes you to be you? Kuna wasanii wengi wanaimba. Wewe ukisikianga Diamond, unaonanga nini? Diamond Platnumz. Nini inakuja kwa akili yako? Simba la Masimba. Simba la Masimba Dangote. We zombie. Mbona hiyo ndio signature yake? Hiyo pia ni branding. Kuna maneno unaweza kuwa unaongeanga tu inafanya watu wanakujua. Wacha nipeane mfano mwingine. Kuna comedian anaitwa Zakayo. Zakayo anasemanga, "We, nitakuweka vidole kwa mapua." Kwa kila video, nitakuweka vidole kwa mapua. Fanya hivi ama nikuweka vidole kwa mapua. So unajua tu, ukisikia tu mtu anaongea hivyo utajua huyo ni Zakayo anashoot. So how to brand yourself. Hii pia inaenda same kwa content creators. Lazima ujibrand. Hiyo ni before uende studio. Sasa naongelea wasanii, before uende studio lazima ujibrand. Hiyo ni tip number 1. Hiyo ni tip nimewapea. Hiyo ni tip nimekupea. Lakini ukitaka kujua mengi, kuja nikufunze how to brand yourself kama msanii. Kuja nikufunze kuhusu how to post or upload best parts of your song. Kuna msee ameimba song nzuri, ndefu, but anashindwa atachukuaje part nzuri aipost TikTok ndio watu wa ile part, maybe ile part watu wanapenda kuimba kwa song yako. Unafaa uitrim alafu uende uipost. Sasa hapo ndio kuna kuanga na shida. Hapo ndio kuna kuanga na shida. Njoo nikufunze. Book class yangu nikufunze. Ya wasanii silipishi pesa mingi sana, ni kidogo tu. Ni kidogo tu, ama hata pia naweza kufanyia. Unaweza tumia song yako nikutengenezee, alafu nikutumie upost. Naisikiza alafu nakuchukulia part nzuri yenye najua hii mademu atafanya challenge. Alafu nakutumia na una post. So hiyo tu nalipisha pesa kidogo sana, alafu nakufanyia. So jifunze kujibrand, ukuwe tofauti na watu wengine. Naona Amos Luchisoya anasema bro tunakupenda sana. Asante sana kakangu, asante kwa support. Wale ambao wananiwatch asanteni sana. Kwa hivyo leo nilikuwa naongelea tu kuhusu content creation, vitu ambazo nafaa uzingatie. Nikaongelea wafanyabiashara na nikaongelea na wasanii pia. Manake hao wote ni fans wangu. Niligundua nyinyi wote ni fans wangu na nyinyi wote mnatamani kujua maybe kukua comedian ama kukua wasanii. Kuna wasanii wananitext, nipostie link, nipostie link. Kukupostia tu haitakusaidia, but iwapo wewe mwenyewe pia utajibrand mwenyewe, ujiweke sawa, zingatie vitu nimekuambia hizo, ama nitakwambia wakati uko class, bas utakuwa sawa. Utakuwa sawa kabisa kabisa kabisa. So hii class nitaenda kuimprove. Nitakuwa na record videos kadhaa. Maybe ukitaka kujifunza kuhusu kitu fulani na kutumia link, Na kutumia link nikielezea kuhusu hiyo kitu, then una watch, unasikiza, unaandika chini na inakuwa poa. So nita improve, ni tuone nihakikisha kwamba kila mtu anapata nini? Anapata usaidizi, au sio? So kama uko na swali unaweza niuliza, namba yangu iko pale pale. Aha. Project Lucas wapi huko? Side gani? Naomba nimesahau nikumbushe. I think this is the best live. Kama kuna mtu atawatch hii live, atajifunza mambo mengi sana. Atajifunza mambo mengi na hata regret. But kitaka kujua mengi nipigie simu na book class. Our mission is to make sure that kila mtu ana benefit na social media. Kuna over 1 billion people on YouTube wanangojanga tu watu kupost videos wa watch. So if you might be among the creators, itakuwa poa. In future, in the next coming years, 2 years, 3 years, you'll be earning on YouTube. You can also earn on YouTube in less than 6 months, so long as unafanya the right thing. The moment also you are famous, unapata advantage mingi, utapata adverts, utapata nini. Anyone can be famous, by the way. Anyone can be famous. Anyone. Si lazima ukuwe msanii. Kwa hiyo kitu unafanya tu, ile skill uko nayo, unajua kutengeneza gari, unajua we ni driver. Unaweza onyesha wase skills zako TikTok. You never know. Just do your thing, man. Kama mimi nawaambia sasa what I know about content creation, juu ni kitu nafanya, ni kitu nikiamka asubuhi nafanya, ni kitu nimeishi nikifanya na bado nitazidi kufanya. So I'm showing you what I know. Hiyo ni example. So even you can do the same. Maybe wewe ni msusi, kuna styles unajua kushuka. Fungua TikTok, fungua Facebook, fungua Instagram. Kuja nikufunze how to post, how to edit, then anza kufanya hizo shughuli zako. Ukikuwa na customer, rekodiwa ama ingia live, you will get clients. Usikuwe tu unategemea mtu ama rafiki zako watakuangusha saa zingine hawasupport business yako. But kama uko social media haikuzuii kupata mteja. Mtu yoyote anaweza kuwatch na apendezwe na kazi unafanya. Maybe wewe ni kinyozi, unanyoanga style deadly deadly. Mtu anaweza toka tu Mombasa akuje anyoe kwako. Mtu anaweza toka Nairobi akuje anyoe kwako. Unajua kila mtu amebarikiwa na talent yake. Na since tuko kwa digital space, let's make use of our phones. Kwa mfano maybe unalipianga simu yako. Before izime, make sure imekuletea do. Make sure kama wewe unashuka uko na salon, enda live, siku umelipia simu na wifi iko hapo. Enda live ukishuka. Utapata clients, ulipe siku zingine 5. Unajua? So tumia simu yako vizuri, usiogope. Kitu tu nafaa ujue saa hii ni ukuwe na skills za kuedit, kushoot video na kurecord video na kujua do's and don'ts, vitu gani hufai kupost, vitu gani unafaa kupost general. So that's why I'm here for you guys. So kama unataka kujua kuhusu content creation, I'm your plug. Na juu nimeanza na offer, siwezi kulipisha kitu nini mingi sana because I understand.
We are all struggling. Ndio tunaanza anza. Si ndio? Ndio nimeanza anza. So mimi nakufunza in one week tu utakuwa ushajua hizo vitu, skills. Lakini ukitaka kuwa pro kwa content creation unaweza work na mimi for 6 months. I'll be checking on you, I'll be watching what you post. So long as wewe ni mwanafunzi wangu, nikiona umekosea nitakwambia, hebu toa hiyo video. Hebu toa hiyo. Kwa mfano TikTok hufai kudelete video. Hufai kabisa. Unafaa tu kuiweka private. The moment una delete on TikTok video inafanya account yako inakuwa stagnant, views zinakataa kusonga, unaona? So hufai kudelete but eka private. Andika hiyo chini, andika hiyo chini, andika hiyo chini. Hiyo ni tips za TikTok. So ukikuja class nakufunza tips za TikTok, tips za YouTube, tips za Facebook. Na ya. So vitu kama hizo. Nataka in the next 6 months nianze kuona ushuhuda. Wambilianga, niliwatch live yako bana na sasa mimi nafanya hii bana. Si ukuja hapa uone. Mimi nitakuja by the way. I will come niambie wasee leo nimevisit Rosie Akinyi. Leo nimetembelea Rosie, anafanya hii. Mnaweza mfollow. Unaona?
Okay, ati kasana saka.
So nimemaliza guys, wenye maattend hiyo class fupi,
Kama ni goro same kali daraja tuli.
hiyo ni preview tu.
According
Hiyo tu ni preview ya kila ambacho nitakuwa nawafunza kwa content creation. So kama unataka kuniona ama kunitafuta, namba yangu iko kila mahali, iko kwa bio. So nitafute pale na mambo itakuwa sawa, au sio? Kuwa na siku njema, nawapenda sana. Call me Wambilianga aka Tom Roberto. Ni follow on YouTube Wambilianga Comedy Plus, TikTok Wambilianga Comedy Plus, Instagram ni Wambilianga Comedy Plus, na hapa Facebook pia ni follow. Nitakuwa nawapea tips za content creation hapa na pale, na pia tips za wasanii. So simkuwa na siku njema, bye bye.